Huyu hapa aliuliza akasema, Shalom, naitwa Mwijage, niko Sombetini. Mlima Sinai na mlima Horebu ni mlima mmoja, na mlima Mizeituni na mlima Moria ni mmoja? Aya, anauliza hii milima huku.
Sawa.
Tupande ndege tuende.
Ya, ameuliza mlima Sinai na mlima Horebu ni mlima mmoja?
Ehe.
Ehe, kwanza nianzie hapo, alafu nitaenda sasa mlima wa Mizeituni na mlima wa Moria. Na yenyewe ameuliza mlima wa Mizeituni na mlima Moria ni mmoja?
Ndio.
Ya. Kwanza mlima Horebu ni jina mbadala la mlima Sinai. Ehe, ingawa kuna mjadala mdogo kuhusu hili, wanazuoni wengi wanalichukulia kama milima hiyo ni kutokana na kubadilishwa kwa ujumla kwa maneno katika maandiko. Lakini katika hali nyingi Sinai na Horebu hutumiwa kama ni eneo moja, ambapo tofauti inaonekana mlima wenyewe ni Sinai na eneo la jangwa jirani jina pana ni Horebu. Yani kwa maana kuwa ni tungeuliza labda kuwa mlima Meru na Arusha ni mlima mmoja. Umeona, kwa maana kuwa kama hivyo atakuwa mlima Meru ni mlima, jina la mlima, lakini mlima huu uko katika eneo la Arusha.
Ndiyo.
Kwa inakuwa sasa Sinai ni mlima lakini eneo ni Horebu.
Okay.
Ambapo sasa Horebu kutokana na wasomaji wa Biblia watasoma wao wenyewe kitabu cha Kutoka 3:1 ambapo neno Horebu linatokea kwa mara ya kwanza kwenye Biblia ambapo inasemekana Musa kufika kwenye mlima wa Mungu Horebu. Umeona, na mwelekeo huu mwishoni mwa neno kwa Horebu napendekeza kwamba Horebu halikuwa jina la mlima bali la eneo ambapo mlima huo ulikuwa. Hapo kwenye hilo eneo hilo.
Ndiyo.
Kwa hilo linaongoza kwenye pendekezo la kwamba Horebu na Sinai ni majina ya eneo moja la ujumla. Horebu kwa wazi ni neno maana yake hilo la Kisemitiki, na Sinai labda ni jina linalotumiwa na watu wengine, lakini ni eneo moja. Kwa hiyo haya yapo katika maandiko mengi sana ambayo hatuwezi kuyapitia na kuyasoma kwa sababu ya muda wetu, kwa sababu neno Horebu linatokea mara 17 katika Agano la Kale. Neno Horebu, mnakumbuka hata Eliya naye alipoambiwa kula unywe, safari yako ni ndefu, akainuka akala akanywa, akaelekea sasa Horebu katika mlima wa Mungu, kwa sababu mlima ndio kwa mara ya kwanza huyu nani Musa ndio amekutana sasa na Mungu pale, wakati Mungu anamtuma kwenda kule kwa nani, kwa Farao.
Ndiyo.
Lakini neno Sinai linatokea mara 35 katika Biblia. Umeona, kwa hiyo manake iko hivyo. Sasa katika mambo kadha wa kadha tunaweza labda tuangalie hii Wafalme wa Kwanza 19:8 tuone ambapo huu mlima Horebu unajulikana kama mlima wa Mungu.
Ndiyo.
Ehe, ndiyo.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 8 inasema hivi: akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata alipofika Horebu, mlima wa Mungu.
19 mstari wa 8. Yes. Yeah. Yes. Kwa hapa ni pale ambapo Mungu alifanya agano na watu wake huko Horebu kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:2 na Mambo ya Nyakati wa Pili 5:10 ambalo linaonyeshwa kuwa na Mungu alitoa sasa vile vibao viwili vile vya mawe kwa Musa katika mlima Sinai.
Okay.
Ni huko sasa Horebu. Horebu ni mahali ambapo Waisraeli walitengeneza ndama wa dhahabu. Ni huko huko Horebu. Maana sasa mlimani Musa alikokuwa yeye ndio yuko pale kwenye mlima unaitwa Sinai, lakini eneo ni Horebu hapo ambapo wana wa Israeli wakasema, jamani, nabii haonekani, tufanyeje?
Ndiyo.
Tuchonge Mungu Mungu ndama.
Ndiyo.
Wakaamua kutengeneza Mungu wa ndama. Kwa hiyo tunajua kuwa walifanya hivyo kwenye huo mlima sasa, kutokea mlima Sinai, lakini eneo ni hilo Horebu. Kwa ingawa hakuna chochote katika Biblia kinachosema kwamba mlima Horebu ni jina lingine la mlima Sinai, Ushahidi wa kibiblia unaonyesha kwamba mlima huu ni kitu kimoja, yaani neno Horebu na neno Sinai, kwa maana Sinai ndio mlima wenyewe, lakini Horebu ni mahali ambapo mlima ulipo. Yes, kwa hiyo iko namna hiyo.
Sawa.
Sasa hiyo ni Sinai na mlima Horebu. Lakini ameongea kuhusiana na mlima wa Mizeituni.
Ndio.
Yes, na mlima wa Moria. Mimi naomba sasa nianze na mlima wa Moria kwa sababu hii ni milima miwili tofauti ndani ya Biblia.
Yes. Okay. Mhm.
Mlima Moria upo katika jiji la kale la Yerusalemu. Ni mahali pa matendo mengi sana ya kiimani ya Biblia.
Mhm. Mhm.
Pia ni mojawapo ya vipande vya thamani zaidi vya mali isiyohamishika. Huu mlima huu vinavyopiganiwa zaidi duniani. Hili ni eneo takatifu sana kwa Wakristo, Wayahudi na Waislamu. Ulioketi juu ya mlima Moria leo ni mlima wa hekalu takatifu ambao una ekari kama 37, ambapo kuna hekalu la Kiyahudi na liliwahi kusimama hilo hekalu la Kiyahudi. Maeneo kadhaa muhimu matakatifu ya Kiislamu yapo sasa kwa hapo hapo, na ikiwa ni pamoja na Dome of the Rock.
Mm.
Unaonaga ule msikiti ule au tunaita Dome of the Rock, lakini pale ni madhabahu ya Waislamu iliyojengwa miaka 1300 iliyopita na msikiti wa Al-Aqsa uko hapo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ni eneo hilo sasa kwenye huo mlima Moria. Na nikasema mlima ni vipande ambavyo ni vya thamani na vinavyopiganiwa sana duniani na watu, kwa sababu ni muhimu kwa Wakristo, ni muhimu kwa Waislamu, ni muhimu pia kwa Wayahudi pia.
Mm.
Ndio maana unaonaga hapo sasa.
Mm.
Kwa hiyo Dome of the Rock manake ni madhabahu ambayo ni ya Waislamu, lakini pale pana misikiti.
Mm.
Kwa hiyo historia ya mlima wa Moria inaanza katika kitabu cha Mwanzo.
Mm.
Mwanzo katika sura ya 22, Mungu anamwamuru Ibrahim, anamwambia mchukue sasa mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria, huko ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuamuru.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni kutokana na Mwanzo 22:2.
Mm. Mhm.
Mahali ambapo Mungu alimuongoza Abraham ni mlima Moria.
Okay.
Na Ibrahim hakuelewa kikamilifu kile Mungu alikuwa akimuomba afanye kwa kuzingatia ahadi ya awali ya Mungu ya kuanzisha agano la milele na Isaka kulingana na Mwanzo 17:19.
Mm. Ndio.
Hata hivyo alimwamini Mungu na kwa imani akamtoa Isaka kama dhabihu. Kwa Mungu akaingilia kati, tunajua hiyo historia, na kuokoa uhai wa Isaka.
Mm.
Badala yake Mungu anampa kondoo dume.
Ndio.
Kisha Ibrahim akapaita mahali hapa Bwana atatoa, na hata leo inasemwa juu ya mlima wa Bwana itaandaliwa.
Mhm. Mm.
Manake kwa sababu ya utii wa Abraham kwenye mlima Moria, Mungu anamwambia Ibrahim kuwa wazao wako watamiliki majiji ya adui zao, na kupitia uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa kwa sababu umenitii. Ni hapo Moria, huo mlima Moria, ambapo ndio maeneo hayo sasa yanapiganiwa, ambapo pia kuna msikiti wa Al-Aqsa, lakini iko hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa karibu miaka 1000 baadaye, katika eneo hili Mfalme Daudi anakuja ananunua kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi na kumjengea Bwana madhabahu ili tauni izuiliwe kwa watu. Ni hapo kwenye huo mlima Moria, kwa sababu huku baadaye wakati anakuja Daudi alikuta pale kuna Wayebusi ndo wanakaa.
Mm.
Kwa hivyo hii ni kutokana na kitabu cha Samueli wa pili hasa sura ya 24. Na baada ya kifo cha Daudi, mwanaye Mfalme Sulemani akajenga hekalu tukufu mahali pale. Na hekalu la Sulemani lilidumu kwa zaidi ya miaka 400 hadi lilipoharibiwa na majeshi ya Nebukadneza mwaka wa 587 na 586 kabla ya Kristo. Na miaka 70 baadaye hekalu lilijengwa upya pale pale na Wayahudi waliorudi Yerusalemu kufuatia kutoka utumwani huko Babeli.
Mm.
Kwa karibu karne ya kwanza Mfalme Herode akafanya nyongeza muhimu tena kwa muundo huo ambao ulijulikana kama hekalu la Herode.
Mm.
Ilikuwa ni hekalu hili ambalo Yesu alilitakasa. Na hata hivyo, katika mwaka wa 70 majeshi ya Kirumi sasa yaliyoongozwa na Tito mwana wa Maliki Vespasian yaliharibu tena hekalu hili hapo hapo kwenye huo mlima Moria, na yote yaliyosalia ya mlima wa hekalu enzi hiyo, sehemu ya ukuta na kudumisha unaojulikana kama ukuta wa magharibi au ukuta wa kuomboleza.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa mahali pa mahujaji na mahali pa sala kwa Wayahudi kwa karne nyingi.
Mm.
Hapa sasa ndo ambapo pamebaki ule ukuta unaambiwa kwenye lile hekalu, ule ni Ukuta wa lile hekalu.
Mm. Ndio.
Kwa Mungu aliyemwita Ibrahim kwa mara ya kwanza kwenye mlima Moria bado kwa maandiko yanavyodai ana mpango na mahali hapo, na Biblia inaonyesha kwamba hekalu la tatu litajengwa juu au karibu na eneo la hekalu la Sulemani. Ni kutokana na kitabu cha Danieli 9:27. Ili lingeonekana kuwasilisha tatizo kutoka kwa vikwazo vya kisiasa vilivyosimama njiani. Shughuli za kidini kwenye mlima wa hekalu kwa sasa zinadhibitiwa na Baraza Kuu la Waislamu, lakini hakuna kinachoweza kuweka kasoro katika mipango ya Mungu, maana kama tunavyojua. Kwa hiyo udhibiti wa Waislamu wa eneo hili hutimiza tu unabii wa Luka 21:44 kwamba Yerusalemu utakanyagwa kanyagwa na watu wa mataifa hata nyakati za mataifa zitakapotimia. Yes, kwa ni unabii ambao Yesu Kristo alikuwa ameutoa. Huu ndio mlima Moria, na kwa sasa ni wapi? Kwa ndio maana yake. Lakini nimalizie sasa na mlima wa Mizeituni.
Ndio.
Mlima wa Mizeituni huu. Mlima wa Mizeituni wakati mwingine unajulikana hivyo katika Agano la Kale, hasa hasa kuanzia kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 30 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 au mlima unaoelekea Yerusalemu kulingana na Wafalme wa Kwanza 17:7, 11:7. Ni ukingo unaoelekea upande wa mashariki wa Yerusalemu unaotenganishwa na kuta za mji kando ya kijito na kijito cha Kidron. Wale wanaojuaga zile Biblia ambazo zina ramani utaona huko Kidron, lakini ni iko. Kwa ni mlima wa Mizeituni ulikuwa ni mahali pa matukio mengi sana katika Biblia na patakuwa mahali pa utimizo wa unabii wa wakati ujao. Mlima wa Mizeituni. Katika Agano la Kale mlima wa Mizeituni umetajwa mara moja kuhusiana na Mfalme Daudi. Abisalomu huyu mtoto wa Daudi alipoiteka Yerusalemu, Daudi na wafuasi wake waaminifu walikimbia jiji kupitia njia ya mashariki. Daudi akapanda mpaka mlima wa Mizeituni akilia huku akienda, kichwa chake kikiwa kimefunikwa na alikuwa hana viatu. Yani mtoto yule alivyoamua kumdhalilisha babake. Na watu wote waliokuwa pamoja naye na wao pia wakafunika vichwa vyao pia wakalia wakipanda juu. Ni hapo kwenye huo mlima wa Mizeituni. Tunaona baadaye Mfalme Sulemani alitumia mlima wa Mizeituni kwa ajili ya ibada ya sanamu. Mfalme Sulemani katika mlima ulio mashariki mwa Yerusalemu, Sulemani akaanza kujenga mahali pa juu kwa ajili ya Kemoshi, mungu chukizo wa Moabi, na Amoleki, mungu chukizo wa Waamoni. Kumbuka kisa cha Sulemani, alikuwa ameoa wanawake wengi kutoka kwenye maeneo mbalimbali na Mungu akamuonya akasema, hao wanawake unaowaoa mwisho wa siku watakugeuza mioyo. Kwa hiyo sasa Sulemani moyo ulipogeuka, alipoanza kuwajengea madhabahu ni kwenye mlima wa Mizeituni. Katika moja ya maono ya Ezekieli nabii anaona utukufu wa Bwana ukitoka Yerusalemu na kuja kupumzika juu ya upande wa mashariki. Maana yake ni hapo kwenye huo mlima wa Mizeituni. Lakini Yesu Kristo alifanya ziara nyingi sana kwenye mlima wa Mizeituni kama Luka 21:37. Na kwa kawaida kwake kwenda huko alipokuwa karibu na Yerusalemu alikuwa anaendaga huko. Na kila wakati Yesu alipowatembelea Lazaro na Mariamu na Martha, unakumbuka kwenye kile kisa, alikuwa kwenye mlima wa Mizeituni.
Yes.
Kwa kuwa kijiji chao cha Bethania kilikuwa kwenye mteremko wa mashariki, barabara ya kutoka Bethania hadi Yerusalemu ilikuwa juu ya mlima huo wa Mizeituni. Kwa hiyo manake hapa matukio mengi sasa yanamuelezea Yesu Kristo kwenye huo mlima wa Mizeituni. Na Biblia inarekodi kuzuru kwa Yesu kwenye mlima wa Mizeituni mara tatu katika juma la mwisho la maisha yake hapa duniani. Na kila mara moja, amini tuseme, na kila mara jambo la maana lilipotukia, ziara ya kwanza ndio tunaita ingizo la ushindi. Punda ambaye Yesu alipanda siku hiyo alipatikana katika eneo la Bethania na Bethfage upande wa mashariki wa mlima wa Mizeituni. Huyo punda ambaye alisema leteni punda ambaye hajapandwa na mtu.
Yes.
Ni hapo. Lakini kisha alipofika karibu na mahali ambapo njia inateremkia mlima wa Mizeituni, umati wote na wanafunzi wakaanza kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa furaha kwa ajili ya miujiza walioiona. Ilikuwa ni hapo kwenye mlima wa Mizeituni. Akiwa angali Kaanza kuulilia. Fundi mitambo ametuwekea hapa.
Watu watazamaji wa David TV, mlima Mzeituni ndo huu hapo.
Yes. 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 Na huu mlima wa Mizeituni ukitokea hapo basi unatazamana hasa na jiji la Yerusalemu pale.
Okay.
Yes, kwa hiyo Yesu akawa anafanya hivyo. Lakini ziara ya pili ya Yesu ilikuwa kutoa kile ambacho kimekuja kujulikana kama mafundisho na unabii katika mlima wa Mizeituni iliyorekodiwa katika Mathayo 24:1 na kuendelea. Vifungu sambamba vinapatikana pia katika Marko 13 na Luka 21 mstari wa 5 mpaka 36. Maudhui ya hotuba ya Mizeituni ni jibu la Yesu kwa swali la wanafunzi wake walipomuuliza kuwa mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa nyakati? Ndio pale sasa Yesu anajibu kwenye Mathayo 24:3 kuwa hapa mafundisho ya Yesu yanahusu hasa uharibifu unaokuja wa Yerusalemu kipindi cha dhiki zijazo na ujio wa pili wa Kristo mwishoni mwa dhiki. Hotuba hiyo inajumuisha mifano kuhusu wale wanao ngojea ujio wa Bwana, mtumishi mwenye hekima na mwaminifu, na wale wanawali watano. Ilikuwa ni hapa kwenye mlima wa Mizeituni.
Sawa.
Lakini ziara ya tatu ya Yesu katika juma la mateso yake usiku, ilikuwa usiku ambayo alikuja kusalitiwa jioni hiyo. Ilianza na karamu ya mwisho huko Yerusalemu na kuishia kwenye bustani ya Getsemane kwenye mlima wa Mizeituni. Kwa sababu bustani ya Getsemane iko kwenye mlima wa Mizeituni. Kwa wakati wa mlo huo wa mwisho Pasaka, Yesu ndio vile aliwaosha miguu wanafunzi wake na kisha akamfunua Yuda kama msaliti pale. Unaona? Na mwishoni mwa mlo huo Yesu alianzisha agano jipya kwa kuanzisha meza ya Bwana. Na kisha akawachukua wanafunzi wake hadi kwenye bustani ya Getsemane. Kwa kilicho yani Getsemane kwenye huo mlima ni mlima ambao uko kwenye mteremko wa magharibi kwenye huo mlima wa nini wa Mizeituni, hiyo bustani hiyo.
Ndio.
Hapo Yesu aliomba kwa uchungu alipokuwa akitafakari siku inayokuja. Kwa hiyo akiwa ameshikwa na uoga, kwa sababu kumbuka alivaa ubinadamu, alishikwa na uoga kwa kile ambacho anakiona.
Wanadamu kweli. Yes.
Ndio hapo sasa jasho la damu, jasho lake likageuka na kuwa matone ya damu. Ilikuwa ni hapo kwenye mlima wa Mizeituni. Na Mungu baadaye anamtuma malaika kutoka mbinguni kumtia nguvu, ni hapo kwenye mlima wa Mizeituni kwenye bustani ya Getsemane, ambapo sasa kama tunavyoona kwenye picha hapo.
Yes. Pana bustani nzuri huko sana.
Yes, kabisa. Na baada ya majaribu, kusulubishwa na ufufuo, Yesu tena akaja kusimama pale pale kwenye mlima wa Mizeituni wakati wa kuonekana kwake kwa mwisho baada ya ufufuo. Yesu anawaongoza wanafunzi wake nje ya ujirani wa Bethania na akainua mikono yake na kuwabariki. Alipokuwa akiwabariki akawaacha akichukuliwa mbinguni, kisha wakamwabudu na kurudi Yerusalemu wakiwa na furaha kubwa. Ilikuwa ni kwenye mlima wa Mizeituni. Yes, ndio maana wanasema huyu mnayemuona ameenda amechukuliwa, naye atarudi hivyo hivyo kama mnavyomuona mara ya pili. Maana yake walikuwa wanaambiwa atarudia pale pale kwenye mlima huo wa Mizeituni.
Mizeituni.
Kwa hiyo maana yake hii ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini kulingana na Nabii Zekaria, Yesu atarudi si kwa njia ile ile tu, bali mahala pale pale katika unabii unaohusianishwa na nyakati za mwisho. Zekaria anatangaza asema, siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni mashariki ya Yerusalemu, na mlima wa Mizeituni utapasuliwa vipande viwili kutoka mashariki hadi magharibi na kutengeneza bonde kubwa, na nusu ya mlima ikielekea kaskazini na nusu ikielekea kusini. Hii ni kulingana na Nabii Zekaria 14 mstari wa 4. Na mahali pale ambapo Daudi alilia kwa kushindwa na ambapo Yesu alisalitiwa na kukataliwa, patakuwa mahali ambapo Yesu atarudi kwa ushindi juu ya adui zake wote. Kwa hiyo huu ndio mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo ndio tofauti ya hii milima. Mlima Sinai na Horebu tumesema ni huko mahali, ni mahali pamoja.
Sasa.
Lakini mlima Moria ni hapa, ili eneo ambalo linapiganiwa sasa na wa nini wale wa Palestina na Wayahudi.
Ndio.
Lakini huu mlima wa Mizeituni na wenyewe ndio tulivyouongea hivyo kwa historia yake katika Biblia. Naam, mimi nirudi kwako.
Mwalimu, pale ambapo tunaambiwa vita vitapigwana vya Almakedoni ni mlima upi?
Yes, sasa vita vya Harmagedon kwa sababu vitaenea dunia yote na watu watapigana kweli kweli.
Ndio.
Yaani watapigana sio kidogo. Lakini kwa sababu kumbuka Wayahudi si hawamtambui Yesu kama Masihi.
Ndo pale wasema sasa Yesu atakuja kusimama hapo kwenye huu mlima, alafu atanyosha mikono yake, vita vitakomea pale, na wale Wayahudi ndio sasa wataamini kuwa huyu kumbe ndio Masihi, ni kwenye mlima huu hapa.
Mzeituni.